Kweli kama ulivyosema, mimi naitwa Mwalimu Carolus Bujimu. Nilikuwa operation manager wa kiwanda cha kuchambua pamba ambacho kilikuwa chini ya kiwanda cha nguo cha Mwatex 2001 Limited pale Mwanza. Na kiwanda hicho cha kuchambua pamba kilikuwa katika wilaya ya Magu. Kwa hiyo mimi kama manager tulikuwa katika msimu wa kununua zao la pamba, na zao la pamba ni zao ambalo lina mzunguko mkubwa wa pesa na isitoshe ni kazi ya kufanya kwa msimu. Kwa hiyo wakati niko kule kwenye kazi kama miezi 4 tangu tumeanza msimu, ndipo ujambazi ukaja ukatokea kama saa 6 mpaka saa 7 usiku hivi. Ujambazi wakaja wakateka kile kiwanda. Walipoteka kile kiwanda, mlinzi aliyekuwa mlangoni kwanza alifika akapigwa risasi moja kifuani, akapigwa risasi nyingine kichwani, akafariki pale pale. Mlinzi wa pili ambaye alikuwa analinda mlango wa ofisi yangu, yeye akavamiwa akakatwakatwa kwa silaha zenye ncha kali mpaka ilifikia kichwa kilipasuka, ubongo ukamwagika nje, lakini bado alikuwa ni mzima anapumua. Mlinzi mwingine wa tatu naye alijeruhiwa vibaya sana. Kwa hiyo baada ya lile tukio, muda wa saa 1 kupita, nikapigiwa simu na OCD aliyekuwa pale wilaya ya Magu, ni marehemu sasa hivi anaitwa Fande Koloa, alifariki katika accident, Mungu airehemu na iweke roho yake mahali pema. Akanipigia simu kwamba manager uko wapi? Mimi nilikuwa naishi kama kilomita 15 kwenye hostel ya kanisa Katoliki Kahangala, eneo linaitwa Kahangala. Kwa hiyo nikawa nimefika pale, kwa kweli hali niliyokuta ilikuwa ni mbaya na inasikitisha. Ile hali halisi ya watu walivyokufa, halafu wale majambazi vurugu walioifanya pale, kwa kweli ilikuwa ni hali ngumu sana. Kwa hiyo tulichokifanya pale, ikabidi kumchukua yule majeruhi na yule ndugu aliyebomoka na kichwa kiliofunguka mpaka ubongo ukatoka, tukamkimbiza hospitali ya wilaya ya Magu. Baada ya kumhifadhi kule, nikarudi kuja kuchukua mwili wa marehemu na wenyewe nikaupeleka. Kwa hiyo wakati niko hospitali sasa tunashughulikia mwili wa marehemu kuhifadhi katika mochwari, na kipindi hicho chumba cha kuhifadhia maiti kilikuwa hakina jokofu. Wakati tuko kwenye mchakato huo, yule mwingine aliyekuwa amemwagika ubongo naye akafariki karibu kwenye saa 11:30 alfajiri hapo. Kwa hiyo ikawa ni mazingira magumu, na wakati nashughulikia hilo swala, baadaye sasa ilipofika saa 12 asubuhi ikawa nimepata taarifa kwa manesi waliokuwa wanabadilisha shifti ambao walikuwa nyumbani, wakasema tukio lenu limetangazwa BBC kwamba katika wilaya ya Magu wamevamia kiwanda cha kuchambua pamba, wameuliwa watu 10 na kiasi cha pesa zaidi ya milioni 300 kimeibiwa. Kwa hiyo jambo hili kipindi hicho linatangazwa, aliyekuwa mkuu wa jeshi la polisi Tanzania alikuwa ni Afande Omari Mahita. Kwa hiyo Omari Mahita akapiga simu kwa RPC Mwanza, alikuwa ni Zorote Steven, ili kutaka kupata taarifa kwamba imekuwaje katika wilaya kiasi kikubwa kama hicho cha pesa na huo ujambazi uliokuwepo. Kwa hiyo ilibidi RCO wa Mwanza, kipindi hicho alikuwa ni Mongi, akaja kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo mimi nikafuatwa na OCCID, wakati niko hospitali, hizi taarifa nilizipata kwa manesi. Kwa hiyo haya ni mambo yaliyokuwa yakiendelea. Kwa hiyo IGP Kalangi, nani OCCID wa wilaya, afisa upelelezi wa wilaya Afande Kalangi, ambaye sasa hivi ni yuko makao makuu ya jeshi la polisi, akanifuata akaniambia unaitwa na OCD na RCO kile kiwandani. Kwa baada ya kufika nikamkuta RCO amefika, akaniambia Bwana Bujimu, tunaomba utuambie una hisia gani katika tukio hili. Kwa hiyo nikasema kwa kweli sina hisia zozote. Akaniuliza swali la pili, utatuthibitishiaje kama wewe haukula njama kulitengeneza tukio hili? Basi nikamwambia mkuu, kwa kweli swala la mimi kula njama ni vigumu, kwa sababu tangu tumeanza msimu huu mwezi wa 6 na tukio lilitokea mwezi wa 10. Kwa hiyo hapa kuna miezi 4 nimeshazungusha kiasi cha pesa bilioni 1 na milioni 800 katika ununuzi wa zao la pamba. Na mimi ndio nagawa pesa kwa hawa wahasibu wanaotununulia pamba vijijini. Laiti ningemwambia kila mhasibu niwe nachukua shilingi milioni 1 katika kila hela nitakayompa, kwa hela zote zile ningepata milioni 36 bila kuwa na kuua na watu na nini. Lakini sikufanya hivyo kwa sababu namheshimu Mungu wangu, namwamini Mungu wangu, na sikuajiriwa kwa sura hiyo. Lakini pia kwa utaratibu tuliokuwa nao tumejiwekea kiwandani, tulikuwa tunahitaji kununua kilo milioni 10 za pamba. Kilo milioni 7 zilikuwa za kutumia kiwandani kwetu, kilo milioni 3 zilikuwa zinakwenda nchini India. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kupindisha kalamu kuweka shilingi 10 10 katika kila kilo, ningepata milioni 10 bila shida yoyote. Sikufanya hivyo kwa sababu nilikuwa na mhofu Mungu wangu. Nikamwambia mkuu, hapa nina maroli 50 ambayo nayatumia kwenda kufuata pamba vijijini. Ningeweza kupindisha kalamu kwenye mahesabu ya malori nisingekosa kiasi cha milioni 5 au milioni 10, lakini sikufanya hivyo kwa sababu namheshimu Mungu wangu. Na pia nikamwambia hizi pesa hizi zilizoibiwa mimi nimekuja nazo kutoka Mwanza kilomita 67, nimesafiri peke yangu kwenye gari na hiyo pesa. Ningeweza kumpigia mkurugenzi wangu nimetekwa njiani, lakini sikufanya hivyo kwa sababu namheshimu Mungu wangu.
Kwa hiyo OCCID wakati tunaongea hayo, simu ikapiga katika mfuko wangu. Nikamuuliza mkuu, naruhusu kupokea na simu? Akasema pokea. Akawa ni mkurugenzi wangu ananiuliza mnaendeleaje na tukio hilo. Kwa hiyo nikamweleza nipo ninatoa maelekezo hapa kwa RCO na nilikuwa namthibitishia kwamba mimi sikuhusika kwenye tukio hili. Kwa hiyo mkurugenzi akasema unaye hapa RCO? Nikamwambia ndio, naweza kuongea naye kwenye simu. RCO akakubali, wakaongea na mkurugenzi. Kwa hiyo mkurugenzi akamwambia mimi sina mashaka na meneja wangu, tumefanya naye kazi muda mrefu, hajawahi kuleta shida yoyote kwenye pesa, kwa hiyo naomba usimtie hatiani. Lakini RCO alisema kwamba meneja wako namtia hatiani kwa sababu pamoja na kwamba wewe unasema unamwamini, kuna watu wawili wamekufa hapa. Hawa watu ni mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tutambana meneja wako atuambie hili jambo limekuwaje, majambazi wengine wako wapi, alioshiriki nao, shauri ya watu wawili waliokufa. Kwa hiyo akatoa maagizo kwa maaskari kwamba bwana, hebu mchukueni maelezo Bujimu, alafu nendeni kule nyumbani kwake alipokuwa anakaa kule hosteli mkafanya ukaguzi, alafu then ikitokea hapo nitatoa maelekezo. Kwa hiyo walifanya hivyo kweli, tukaenda hosteli wakakuta na 500,000 tu nilizokuwa nimeziweka kwa ajili ya matumizi yangu ya kawaida. Kwa hiyo baada ya kurudi wakatoa taarifa, basi RCO akasema chukueni maelezo na huyu ndo awe mshtakiwa namba 1 katika swala hili. Kwa hiyo nikachukuliwa maelezo, baada ya kuchukuliwa maelezo nikapelekwa lock up ya polisi wilaya ya Magu.
Yaani kuanzia hivyo tu.
Hivyo tu. Ndio ikaanza hapo, basi nikapelekwa.
Yaani hivyo tu wameamua kwamba wewe ndio mtuhumiwa namba moja.
Ya, waliamua na kweli iliniumiza, nikasema kwanza mimi ndo nimeibiwa, watu wangu wameuliwa, sasa inakuwaje? Lakini kwa baadaye hapa lazima tuliweke vizuri. Unajua jeshi la polisi jinsi wanavyofanya kazi. Kwanza jeshi letu la polisi la Tanzania tulipongeze sana katika eneo la upelelezi na katika masuala ya kiintelijensia.
Mwalimu, sogelea maiki kama mimi hapa, yaani una stori nzuri sana.
Ngoja kwanza mwalimu, kabla ya pongezi, twende taratibu.
Ndio.
Sisi tuko kwa ajili ya kujifunza, kwamba ndio maana umeona yule mzee mwenzangu Wando hapa akuuliza ni hivyo tu, ilikuwa nyepesi sana kwa tukio zito kama hili, lina turn mara moja wewe kuwa mhalifu.
Ni sawa kabisa. Ni sahihi kabisa.
Sasa huenda zikawa ndio hizo mbinu za kijeshi na nini hizo anazotaka kutuelezea. Umefika, umewekwa selo, shughuli yako iliishia pale pale, ukawa umeruhusiwa pale pale, ama ulienda na gerezani? Hebu endelea kidogo.
Swala la pale niko na polisi. Pale nilikuwa na polisi sasa. Polisi wamenikamata. Kwa hiyo nilipopelekwa lock up, nilipelekwa lock up ya jeshi la polisi wilaya ya Magu kama mtuhumiwa kwenye lock up ya Magu.
Kama mtuhumiwa, tukae vizuri hapo.
Sasa ili jambo liliniumiza sana kwa kweli, kwa sababu mimi mbona ndio nimeibiwa, walinzi wangu ndio wamekufa. Inakuwaje tena mimi ndio nimebadilika kuwa muuaji na mimi ndio nimebadilika kuiba?
Ndio yule bwana anashangaa pale.
Na isitoshe RCO nimemwambia nimecheza na 1.8 bilioni hapa. Nilikuwa na uwezo wa kupata milioni 36, haikuwa issue hela, na ni mimi ndo napanga bei, mimi ndo nawagawia hawa watu. Inakuwaje sasa mimi niweze kuiba zile pesa?
Ukoroka Magu hapo.
Niko roka hapo bado. Lakini kwa vile ule upelelezi wa awali jeshi la polisi walikuwa hawajajua nani anahusika, na mimi niliulizwa kwamba una hisia gani kitendo kile. Baadaye nilikuja kugundua alifanya hivyo kwa sababu, maana mpaka nilisema kwamba kwa kweli katika hili mimi itabidi nianzishe kesi na jeshi la polisi, kwa sababu nina ushahidi wote, mimi sio mhusika, inakuwaje mimi niingizwe kwenye, niliichukulia hivyo. Lakini kumbe kulikuwa kuna vitu viwili pale vya msingi. Jeshi la polisi kunikamata mimi, lilirudi kwenye jamii kufungua masikio, jamii inasema nini? Jamii inaweza kusema umemuonea Bujimu kumkamata, mbona ni fulani na fulani? Inasaidia taarifa za kiintelijensia.
Pelelezi.
Lakini wakati huo huo kuna watu wawili wamekufa na ndugu zao wanajua mimi ndo nimewaajiri kwenye kazi. Je, wale watanichukuliaje? Kwa hiyo ilikuwa ni usalama wangu pia kuwekwa ndani. Kwa hiyo wakati mwingine watu tunaweza tukaona jeshi la polisi limekamata watu, tunalalamika kwamba wamemuonea, wamemuonea. No, wako kazini. Kwa sababu kukamatwa, umekamatwa, hujatuhumiwa, umekamatwa ili usaidie jeshi la polisi. Kwa hiyo baadaye ya kuja kufahamu hiyo ni vizuri zaidi sasa tufahamishe umma. Wakati mwingine tusiwahi sana kulalamika, wako kazini. Ila kama haki yako itapotea kule mbele, hiyo ni jambo jingine. Lakini katika mchakato wa upelelezi vitu kama hivyo vinaweza kutokea kwa mtu yoyote. Hata unaweza ukakamatwa leo ukashangaa imekuwaje, ndugu akaja juu kwamba nimeonewa, lakini wako kazini. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo nikawekwa, nimewekwa kwenye lock up ya pale Magu.
Good morning. Habari za asubuhi.